Na miongoni mwa watu kuna wale ambao wanauza nafsi zao, wanauza roho zao kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Aya hii ilishuka hususan kwa ajili ya Imamu Ali pale alipoamua kulala katika kitanda cha Mtume kwa ajili ya kumhami na kumlinda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu anaonesha ndani ya Qur'ani kuwa Ali ibn Abi Talib ni nafsi ya Mtume pale alipomwamrisha Mtume awaambie manasara wa Najran kwamba ikiwa wanashaka kuhusiana na mafundisho ya Uislamu likiwemo suala la kuwa Isa ibn Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, qul, ewe Mtume waambie, taalau nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum, waambie waje wao na nyie pia muende, nafsi yako wewe Mtume uende pamoja na nafsi zao. Katika nafsi ya Mtume kwa mujibu wa ilivyokuja ndani ya Qur'ani na inavyoelezewa na wafasiri wa Qur'ani kwamba nafsi ya Mtume alikuwa ametoka na Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapomzungumzia al-Imamu Ali ibn Abi Talib, hakika si vinginevyo tunazungumzia shakhsia adhima, tunazungumzia mtu mtukufu ambaye anachukua nafasi ya pili kwa ubora baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.